Wagi, mbona mmeweka password kwa simu na umeweka mpaka password kwa WhatsApp, nyingine kwa messages na nyingine Facebook? Eh? Mpaka kuna password imekuja. Kuna ka program kamekuja overseer, labda hujajua. Kenya ukishika simu na sio yako, inakwambia acha, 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 inaongeza sauti. Kwa sababu hawaaminiani. Ndio maana nakuletea Yesu ambaye unaweza ukamwamini. Hata ukimwambia siri zako hautaisikia akitangaza. Hautawahi sikia. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie chukua Yesu. Mwambie chukua Yesu. Yeye ndiyo hekima yetu. Yesu Kristo ndiyo hekima yetu. Pigia huyu Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia huyu Bwana Yesu makofi mazuri. Nasema pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nikimalizia nikuulize hivi. Neno haliwezi kuwepo bila kinyume. Hekima kinyume chake nini? Kinyume cha upumbavu ama ujinga ama kukosa akili. Hiyo ndio kinyume cha hekima, upumbavu. Sasa niulize hapa, mzee alikuwa msomi na akahakikisha watoto wote wamesoma, na hata wenye wamezungumza umesikia ni wasomi, hata viongozi wetu ni wasomi, wasomi kweli. Hata wenye wamekaa pale usiwaone hivi, ni wasomi kweli. Nauliza, pamoja na hii kisomo yote kunaweza kuwa na ujinga? Bado ujinga ipo? Ujinga bado upo? Mimi sielewi, lakini wacha niulize Biblia. Je, Biblia, nani mjinga? Biblia niambie, Mithali 6 mstari wa 32. Nikimalizia, maana mtu mwenye hekima akiambiwa neno moja lamtosha. Hata ni husubiri mpaka kesho kama ulikuwa hutaki kusikia. Hata ukiona mtu ana assume eti kama haniangalii, jua huyu ni mwenye hataki kusikia injili. Achana naye. Haleluya. Uko pale?
Yes. Mithali 6 mstari wa 32, Biblia inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Mtu ni nani mwenye hana akili? Mtu azinie na mwanamke, yani anayefanya kosa dhambi na mtu ambaye sio mke wake, mwanamke wa jirani, Your colleague, mnajiita colleague, you're going to solve a serious office issue. Ani Biblia imesema, sio mimi, siwezi ita watu wa mimi. Niite watu wajinga. Mimi hapana. Lakini Biblia imesema kila azinie na mwanamke yeye ni mjinga. Wajinga mko hapa? Saa hii kila mtu amekuwa malaika. Saa hii hata kwa ikikujiweke wimbo utaona haleluya, haleluya, wote ni malaika. Subiri usiku ndio utaelewa. Na Biblia haijasema mjinga azinie na mwanamke tu, kuna maelezo chini yake. Kwa nini Biblia inaita huyu mtu mjinga? Kuna sababu.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Kuzini na mwanamke. Na imaanishi wanaume tu. Unajua mnaweza onea wanaume. Hata Yesu wakati wameleta yule mwanamke mbele yake wakitaka kwamba aseme kwamba apigwe mawe, aliona kuna uonevu akasema hapana, mwenye hajaitenda dhambi au wa kwanza. Aliona ni uonevu, maana mwanamke hawezi zini mwenyewe, wanazini na mwanaume. Na tukisema hapa mwanaume anayezini haimaanishi mwenyewe, hata wanawake. Kwanza mbenyu mochura mragende murabonkia monkia mwiso kila hasi. Angalia angalia kando. Haleluya. We. Bwana Yesu atusaidie. Namalizia. Baada ya kupata ni hiyo ya kwamba anayezini ndio mjinga. Na kwa nini ni mjinga? Anajimaliza mwenyewe. Sina muda ningekuelezea unajimaliza namna gani. Lakini mstari wa 26 unaeleza unaanza kujimaliza namna gani. Hiyo tu na nikae chini.
26 nasema, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate.
Very good. Yaani interpretation hii. Ukiingia kwa malaya, pesa yote yenye umetafuta inaanza kupungua mpaka ubaki na kipande cha. Unajua hutaki kusema maana nuwe. Ungekuwa ni mtu ambaye sio wewe ungesema. Haleluya.
Amina.
Utaanza kuishiwa mpaka kibaki kipande cha mkate. Lakini nani anataka kuishiwa? Nani? Hakuna. Lakini wangapi ambao ni wajinga kwa sababu ya uzinzi? Wengi. Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Ndio maana nasema tunahitaji hekima ya Kristo, na kwa hekima hiyo tutatoka kwa matatizo kama hayo. Naomba usimame tuombe. Neno hilo linakutosha. We worship you, Jesus. Glory, glory, glory to your name. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja. Wapendwa hawa wote, familia ambayo imepatwa na msiba huu, kanisa lako ambalo mzee alikuwa akishiriki, Bwana, na kanisa yote kwa ujumla, uongozi wetu pia wamepoteza mmoja wao. Mfalme wa amani, majirani na marafiki, kila mmoja, ninaomba Bwana, kwa sababu ya neno lako, achia hekima yako ndani yetu. Yesu ajae ndani ya mioyo yetu. Ninajua ulimwengu na umaridadi mwingi, shetani ameweka umaridadi kila mahala. Unaingia tu unaanza kuchagua umaridadi ambao uko hapa, mpaka tukashindwa kuona na kufuata njia yako. Ninakusihi jioni ya leo, kasababishe kila mmoja wetu Bwana kufuata maagizo yako. Turejeshe katika ukweli, turejeshe katika njia inayofaa, turejeshe Mungu wa amani, kwa jina